Ni matching item na item 5, marks 5, jumla 15. Ukienda kwenye section B, kuna maswali 7 na kila swali lina marks 10. Na maswali ya kwenye section B ni short answers. You explain a little, not to explain section B page moja, page mbili, no. Una explain in short, sababu form 2 kuna mle kuna swali pamoja unajibu kwenye karatasi, kwa hiyo kuna limit ya space pale. Kwa hiyo kwenye section C kuna swali moja tu na lazima ulifanye, lina marks 15. Kwa total tunapata marks 100 kwa mtihani wa form 2. Na kabla tujaenda kwenye mistake, common mistake, form 2 unatakiwa uzijue topic ambazo ni very essential na maswali mengi ndio yanatokea pale. Almost topic number 1, topic na nutrition, topic ya gaseous exchange, topic ya transportations, also topic ya gaseous exchange and respirations, pamoja na health and immunity. Hizi topic ndo topic kubwa ambazo maswali mengi utakutana nayo kwenye ile paper la form 2. Tukiachana na hizo nyingine tujazitaja hapa, balance of nature na zingine sababu mnazijua mnasoma, huwa mara nyingi inatoka, lazima toke swali, lakini tofauti na hizi topic ambazo ni long topic unatakiwa uzimaster vizuri. Tuko pamoja? Tutaanza kwenye mistake kwa tutaziona baadaye. Tukianza na mtihani wa form 4, format yake kuna maswali 11. Section A ina swali la kwanza na item 10 na marks 10, na swali la pili lina item 6 na ina marks 6, jumla section A ina marks 16. Tukienda section B kuna maswali 6. Haya maswali 6 ni short answers. Humo kutokana mambo ya describe, explain, justify. Tutatoa na mifano hapo baadaye kwenye tunapoendelea ku discuss. Kila swali lina marks 9. Kwa jumla ya maswali 6 tunakuwa na pale section B na maswali 54. Kwa hiyo kwa form 4 sasa, ili uweze kufaulu vizuri mtihani wa mwisho, lazima uzimaster hizi topic ambazo nakutajia hapa. Topic ya kwanza, coordinations. Hii ni topic ina pande mbili, kuna animal and plants. Also you need to study topic reproductions, genetics, health and immunity, HIV, AIDS and SI. Na hii maswali mengi wanapenda kutoka kwenye hizi topic, pamoja na topic ya movements. Hizo topic ambazo maswali hizo kukosa kwenye hilo swali lolote, kwenye paper yote ambayo utakutana nalo. Another ni gaseous exchange and respiration, transportation and nutrition. Hapo ni almost kama topic zipo kama 8. Ni zaidi ya 8. Hizo nimesema ni topic ambazo ndio key. Hizo zingine pia atakuwa uzimaster, lakini hizo tutakuwa ukazane ili uweze kujibu mtihani vizuri na uwe competence kwenye kujibu.
Ndo hapo, ndo hapo hapo.
Sasa tukienda kuangalia common mistake, nitakuwa naelezea pande zote mbili kwa in case ya form 4.
Eh, ndo hapo hapo. Eh, unaingilia madafu kule,
Kwenye practical na kwenye theories. Kwenye practical, most of students they do mistake in case of drawing.
madafu kule au kwenye ili daraja la magereza. Umeshukia wapi kwani? Wapi?
Kuna drawing, for example, wanakwambia specimen. Question paper 2 ni biology ambayo ni practical.
Rudi kama unaenda Mombasa.
Kuna swali ambalo so maswali yako mawili, kila swali na marks 25.
Alafu utaona kuna barabara hapo imeanzia hivi ya vumbi ambayo ni upande wa huku.
Kwa swali la pili mara nyingi inakuwa ni specimens. Specimens na include animals and plants.
Upande huo huo ambao unaliona ili bango
Na kwenye hiyo swali la pili ambalo ni classification, you need to study the topic 1, Kingdom Animalia.
kuna barabara ipo. Ukifika hapo karibia na Mombasa ambapo anatengeneza stendi ya mwendokasi hapo, utaikuta barabara imeanzia upande wa huku kulia kwako huku.
Also you need to study Kingdom Plantae and Kingdom Fungi. Maswali yake huwezi kuyakosa kwenye section hiyo practical swali la pili.
Hiyo upande wa kulia.
Na swali la kwanza katika practical ndio utakao usome nutritions pamoja na transportations.
Vuka barabara sasa, njoo huku kushoto huku. Uliposhukia hapo unavuka barabara.
Utakuwa na maswali ya osmosis, maswali ya diffusions, maswali ya food test.
Uliposhuka hapo unavuka barabara.
Sasa kwenye kesi ya food test wanafunzi wengi wanakosa kwa sababu wanashindwa kudraft ile table ya food test.
Unasikia?
Food test inakuwa draft like this one.
Unasikia?
Test for,
Nenda hadi pale PD4.
then another column procedure,
Nenda hadi PD4. Pale PD4 nje pale kuna stendi ya mwendokasi inatengenezwa.
another column observations, and the last column was inference.
Hapo unavuka barabara upande huu ambako barabara inatengenezwa huku, unakuja na barabara ya vumbi moja kwa moja.
Most of students wanafanya makosa kwenye procedure.
Yaani unalifuata hilo bango hilo.
Huko anasema test for starch, lakini kwenye procedure hajui jinsi kuandika hapo kwenye procedure. Baada ya kutumia iodine kuweka kwenye testing starch, anatumia copper 2 sulfate.
Ndo huko huko.
Kwa hiyo ukikosa automatic, ukikosa kwenye procedure utakosa observation, utakosa inference.
Upande wa kulia ulipofika unavuka barabara upande huko wa kulia kama unaenda huku Segerea huku.
Unaweza ukapata tu nusu marks ya kwenye test 4. Kwa hiyo make sure mwanafunzi wa form 4 unajua table ya food test. Vyakula vipo vitano, ni simple tu kuvishika.
Hapa hapa shuleni, shuleni hapa.
Sawa? Na kitu kingine wanafanya mistake kwenye kuandika kwenye observation.
Unafanyika hapa hapa kwenye shule, shuleni, shuleni. Njoo shuleni, shule ya Ukonga Skillful.
Kwenye test starch. Starch, if the presence of starch, they are blue black color. Observing, unaona pale kwenye test tube yako color imechange. Lakini wengi wanaandika black. Ukiandika black umeenda kinyume na masomo, sio jibu la kosa. Kwa lazima uandike correct color of observations. Also, you need to write retain the color, no change. Almost students will write no reaction, no change. Wamefuata procedure vizuri, lakini huku kwenye nani haijatokea ile color ya reagent imeretain, imebaki, maana yake no presence of starch. Wao wanaandika no reaction. No, you should write the correct answer